Yeah.
Test but
Yeah.
Yaani kitu ni dance floor hii ya kulalia. Yaani ni hatari.
Bushi party.
So changamoto ilikuwa ni ndogo sana. Au sio changamoto, I would say ni challenge kuweza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kupitia route ya Kisarawe ambayo ukiangalia kwenye ramani tulivyokuwa tunaiangalia ilikuwa inasoma karibu kutoka Kisarawe mpaka sehemu ambapo tunatakiwa tufikie ambapo ni Mkola, something Mkola, unaitwa Mkola, Mkola, Makola, sijui Mloka, Mloka exactly. Ilikuwa ni kilomita 169, lakini somehow Google ikatupitisha route ambayo ni ndefu. Kwa hiyo tumeenda kukava karibu kilomita karibu 200 na hivi. Sasa between 225 mpaka 200 sasa na kitu. Kwa hiyo lakini tumefika eventually, tumefika kwenye hiyo destination, tumechelewa. So kesho tunaweza tukaanza safari sasa ya kwanza kwenda Morogoro ambapo tutatakiwa tupite mbuga ya wanyama ya Selous, alafu ambazo ya pale katikati kuna mahali tunachepuka tunakwenda Morogoro. Kwa wenyeji wanasema give or take ni karibu kilomita 120 hivi za off road, ambapo nafikiri tutapata neno baadaye na bodi kujua kesho tunatakiwa tuende wapi baada ya kufika Morogoro. Lakini route za leo, kuziongelea route za leo kiukweli, yeah, mimi nimefanya vizuri of course. Yani sio kwamba na brag au anything, lakini safari nzima mimi msafara wangu nilikuwa naongoza, nilikuwa niko mbele by design niseme. Nilikuwa najikuta niko mbele by design kwa sababu tukikaa nyuma inakuwa ni tatizo. Si gari yetu ilikuwa haina AC, kwa itabidi vioo tufungue, alafu kwa gari ya mbele ikikaa karibu na wewe vumbi lote unakuwa unakula. Kwa hiyo ibidi sisi tukae mbele ili tunakimbia. Na tulikuwa tunakimbia kweli kwa sababu tuliacha distance ya kutosha. Tumeacha gap la kutosha. Lakini generally barabara ilikuwa iko fresh, kwa nzuri, sio mbaya. Kuna sehemu unakimbia kabisa unafika mpaka spidi 100 hivi unafika vizuri tu. Msijaribu hivi nyumbani, lakini anyway. Sidhani kama Kluger ilikuwa inafika spidi hata 70. Kwa watu waliopanda Kluger. Yeah, mmefika spidi 70, 80, mmefika huko. Au watu wa Land Cruiser Giant mlikuwa mnakula AC, mna sunroof, spidi ngapi?
Kipindi nimeenda kuongoza pale nililaza 120 kwenye vumbi.
120. Hiyo ilikuwa ni bahati mbaya tu. Gari lenyewe litakuwa limeshtuka kwanza.
Hapana, mimi kama mngenipa lead msingeniona. Sema tatizo letu ndo lile la kisirisiri.
No, hapana sasa nini kukaa sisi kukaa mbele ndio nasema ni by design yani.
Ni by design, tatizo letu sisi lilikuwa kigumu.
Au si? Yeah.
Ila
Well, okay, here's the thing sasa. Actually nataka nikaongee na askari. Kwa
kama urudi unasema ili tukufuate.
wangu jana kama juzi yenyewe nimeondoka nyumbani kwa amani kweli yani.
Ukiongea na yule jamaa unaweza usirudi.
Next thing you know najikuta naenda Oyster Bay.
Watu kama polisi vibora nyota nao sasa hivi kitu hapo.
Bro. Tumetua hapo, tumepoa. Ile mangu ni mbali. Yaani ni ukweli, tuongee ukweli sawa.
Kuna muda nilikuwa naendesha gari bro, nilikuwa nategemea naona kitu mbele. Yaani natembea sioni hata taa. Sioni taa, sioni civilization yoyote.
Ah,
Alafu kila tukimuuliza Mmasai anasema Mloka kipande hicho.
yaani mpaka anaanza kuguna, yaani hapo.
Anaanza kuguna. Yaani kuna muda jamaa tulimuuliza, unajua alishindwa kutuambia umbali, akatuambia masaa.
Ah, yule mzee yule akashuka tena alishuka kwenye pikipiki kabisa yani.
Akatuambia kwenye pikipiki, akaambia hapa mkichelewa sana masaa 2.5. Alafu hiyo saa moja kasoro akaambia hivyo, si ndio? Sema hapa sasa.
Hiyo baada yule jamaa kwanza kapiga picha akataka kupiga hela hapo hapo. Mbona napiga picha nitoeni basi.
Yeah. Mtoeni
Njoeni buko.
Yaani honestly, lakini cha kwanza ni kwamba tumefail. Yaani bodi ilitaka tufike Morogoro. Lakini Google na yenyewe ikawa na mipango yake.
Ila unajua hatujafeli. Unajua in what sense? Kama tungepata petrol tungeweza kuvuka pale.
Kwamba ule muda ambao tulikuwa tunachukua mafuta kwenye yale
Tulichelewa, tumechelewa na kuulizana mafuta na nini, tungekuwa tuko straightforward, tungevuka pale.
Hivi unajua, ngoja, unafahamu kipande cha kutoka hapa tulipo mpaka kufika Morogoro ni kilomita ngapi?
Tungeweza na lami tu tungefika. Kwa sababu hakuna mtu alikuwa ana plan ya ku camp sehemu nyingine, kwa tunaulizana tu. Na by the looks.
Ni sawa. My argument is ilikuwa ni saa 12 tu.
scary.
Sawa. Watu walikuwa kwenye gari walikuwa na hali mbaya.
Hii mimi nakubali.
Sawa. Yaani walikuwa na hali mbaya doctor.
Anakohoa.
Eh?
Watu kwenye gari.
Kwa sababu gani?
Hamna massage seat.
Cha kwanza
Why Masai?
Zimo kwenye Kruger.
Ni ngumu kumeza.
hiyo ni ngumu kumeza. Kwanza picha inaanza ngoma haina AC.
Hapo kaongea wenyewe.
Gari na AC koni kishoka mwanzo mwisho. Sasa kishoka kwenye barabara za vumbi kama ile kilimo kwanza ilivyotupita muda ule mwanangu, unajua bitu kwanza tupunguze speed kwanza.
Inachosha.
Bana, alafu ulikuwa unakaa unaibania hivi.
Mimi nikamwambia, mimi nimeshtuka huyu hata
Naambia show. Utaua vitu, gari yako inakata viuno.
Pasua.
Sisi ndio tunaona. Sisi tuheshimuni sisi. Doctor kuna muda kana asalia.
Wallahi.
Akaambia hebu tuzime hata na hii radio call.
Akawa mchungaji ghafla.
Asitafute. Atakuwa shahidi.
Kwamba ilikuwa ni kama kibi inataka kuchomoka hivi.
Kuna muda tunakuona huku gari iko huku.
Anasema kuna yale mashimo, unajua kuna ile shimo unaingia unajua zile baba iko imetulia, unakimbia alafu unakutana kuna shimo ghafla babani.
Hiyo.
Alafu ukishika breki, ukiingia kwenye shimo na breki ni mbaya kwa itabidi uchezeshe tu gari kinamna fulani hivi.
unatumbukia. Utikise
Alafu unakaza mkono.
Alafu unakaza ile kwamba unasema hata umekupeleka huku umetoka.
fulani ulisimame.
Hizo zilikuwa nyingi kinoma, zilikuwa nyingi.
Hiyo ilikuwa nyingi sana, hiyo ilikuwa nyingi.
Kuna muda tuliingia kwenye nani, tulikuwa na kwenye gari yetu. Kuna sehemu ambayo uliona kama uligundua nafikiri malori yalikuwa yamekwama, kwa hiyo ameacha mitaro mikubwa.
Yeah.
Hasa yani tumeingia ile sehemu kama spidi kama 80. Alafu mimi sikujua kama hiyo sehemu imekaa vibaya hivyo. Yaani nilikuwa nimekaa spidi 80 alafu nilikuwa nimeshika simu kunaendesha. Nakuja kushtuka nasema Mungu wangu yani. Alafu ni kipande kikubwa, sio ni sehemu ndogo.
Sio pale sisi tukasema bana hii sehemu. Unakumbuka doctor?
Yeah.
Tulikuwa tunasema bana hii sehemu hii cheki. Pana maji muda wote.
Yaani unajua
Pana maji, yeah.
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 Huyu mwamba kaingia na 80.
Pale. Yaani nikasema hii hapa bwawa, huu ni mto.
Ukiingiza tairi katikati.
Mto fulani hivi unapitaga hapa.
Akia Mungu tena mwanangu yani.
Huu ni mto.
Sema ngoja, wait, sorry. Bro umeanza?
Tayari.
Mbona tunacheka?
Hii kitu kwenye acha.
Unaacha nini sasa bro?
Eh?
Unaacha nini?
Na mimi najua jamaa anatusubiria.
Hapa naandika maswali mengine lakini
Hebu endeleeni.
Okay, go.
inshallah.
Okay, sawa.
No, lakini in general, doctor, experience yako wewe na Wana Charles collectively kwenye gari mlikuwa mnatumia ilikuwaje?
Yeah. Yeah. Bana, so far tulikuwa tunatumia ni kama tulivyosema awali au katika vipande vyetu hapo nyuma mtakapokuwa mmeangalia kwamba this is Land Cruiser, Toyota Land Cruiser, wanaita ni 100 series lakini ni GX 100 and 105 yani sawa, 105.
Yeah.
So lakini iko kwenye series ya 100 series, 1HZ nini engine, eh?
Engine. Yeah.
Very nice, very good car, very durable. Ni gari ya 2004, wakati huo zinatoka, unajua hizi ndio zilikuwa wanatumia kwa kuwa wilaya nini. Kwa kweli performance yake kwa kweli ni nzuri sana, lakini ni nzuri kwa maana hatuja stuck sehemu yoyote.
Yeah.
Kuna wakati hata ukiwa umejisahau au dereva amejisahau kwenye bumps, yenyewe anaweza akanyunyizia tu ikashikia, lakini it's not that comfortable kulinganisha na Hizi latest versions kama unavyoona ma LX 200 series huko nini, kama ile iliyotupita ile ya maroon ile pale.
Kama simu tu ile iliyo tunyama.
Ni kwa sababu gani? Ataenda kuelezea vizuri Charles, kwa sababu muundo wa suspension zake, ndio kuna coil spring, kuna shock ups, kuna nini, lakini ananiambia kwamba hii ni solid suspension, eh?
Solid axle.
Solid axle suspension, tofauti na zingine ambazo ni zina suspension ambazo kuna ma wishbone, yani assistance
Solid axle, yeah. Tofauti tu.
Fender face.
inakuwa kubwa sana. Unaona tu gari body imebaki pale pale, lakini imetupa tairi kwenye shimo, gari imekaa pale pale.
Tairi zinacheza tu exactly.
Lakini so far hatujastuck sehemu yoyote, lakini nimekuja kuangalia, tumetembea kilomita karibia 240.
Karibu 240 kasoro 230 na kitu.
Okay, 230 na kitu, lakini mafuta tuliyotoka nayo Dar es Salaam ni almost kama lita 30. You can imagine this is diesel engine. Kwa hiyo ina maana ni gari 2004, you can imagine inakaribia kilomita 200,000, eh? Ina maana ufanisi wake ni wa hali ya juu.
200,000 na
Yeah.
Lita 30 rough road ambayo tumepitia, kama mlikuwa mjajua, tumepitia njia ya Kisarawe ambayo mpaka sasa hivi kwanza hatujui, tupo Mloka lakini hatujui tunakoelekea.
sijui tumefikaje fikaje.
Samani, hatujui tumefikaje fikaje. Of course we are heading to Morogoro na sehemu zingine ambazo tutakuwa mtaona.
Kijiji mara kwanza kijiji.
So katika vitu vyote ambavyo kijana, we mzee, we mshua, unaweza kuwa na gari zote, lakini usikose mifupa kama hii au ngumu kumeza kama hizi. Ya tia uani iweke kule, tia turubai. Siku ya siku kwa unataka kuwa kupita kwenye njia ambazo ni dume, basi unaweza ukakurupua hilo dude ukaondoka nalo. Sisi wenye crown tunatulia, inatakiwa upite Chalinze hivi, huku usisubutu. Huku ni njia za wanaume tu, kama ulivyokuwa unaona ma 100 series, 200 series na gari zingine.
Hiyo gari na sunroof, gari na AC, yani wanakula AC.
Yakishua sana.
Mimi huwezi amini, unajua kuna muda tumesimama pale nilikuwa ni mafuta, eh. Yaani nikaingiza mikono ndani ya gari yao mpaka roho ikaniuma. Yaani tunawekea mafuta tena, yani imagine, yani tunawekea mafuta afu wanakula AC, yani yani si huku bro, yani ukifunga kioo huoni nje. Ukifungua vumbi. Lakini sio mbaya. Mwisho wa siku gari tuliokuwa nalo sisi ni obvious ndo gari bora kuliko magari yote ambayo yapo hapa.
Okay.
Bro ameongea vitu vingi sana kuhusu Land Cruiser kwamba ina engine ya 1XZ, ina solid axle. I mean yes, hiyo hivyo vitu vyote ni sio vitu vibaya, ni vitu vizuri kwa gari ambayo inatakiwa iwe na off-road na uwezo wa kwenda kwenye shimo. Lakini kiukweli tukiliangalia kwa haraka haraka tu ili gari muonekano wake jinsi ulivyo tu ni wa ovyo. Yaani yeah. Okay, haijafikia Kluger lakini.
Ah ah.
Haijafikia Kluger. Lakini tukiliangalia yenyewe yani halijakaa ile kukushawishi, kukuvutia.
Ah ah.
No, don't get me wrong, don't get me wrong.
Kwa kinachovutia ni Kluger, sio?
Engine, transmission na kila kitu kuhusu gari ni noma. Ni vikali kishenzi yani. Hiyo suspension system ipo hadi kwenye Defender, si ndio?
Ndio.
Solid axle ipo hadi kwenye Defender. Na wote tunajua Defender ikitokea hapa sasa hivi tutaita majirani. So I'll give you that. Lakini gari linatakiwa ukiliangalia mwanangu, linatakiwa likuseduce, linatakiwa liongee na wewe.
Si kama Kluger.
Sema. Anaongelea gari yake hapa.
Ngoja kwanza.
Au una gari nyingine
Ngoja
Au mimi
unaongelea?
ngoja.
nikajua ndio nauliza gari gani?
Wait, bado sijafika kuongelea gari langu.
Bado hajafika hapa.
Yaani hapa sasa hivi nilikuwa najaribu tu kutoa critiques kuhusu gari yako wewe. Don't get me started na Kluger. For a moment nilijua kuna yani kila nikiangalia nategemea nitamuona mama mweupe anaendesha ile gari. I just sijui, lakini kuna hicho kitu anakaa Kinondoni exactly.
Ana Kinondoni.
Umeona? Kwa I mean ukitoa the fact kwamba mna AC labda na sunroof, otherwise nafikiri kesho sidhani kama mtatoboa Morogoro.
Why not?
Sijui, I don't know. I just have that feeling. Anyway, tuongee sasa issue kubwa ambayo inahusu nini uchafu kukuta gari kwenye mavumbi yale kuliwasha chuma ikawaka.
Nafika fresh.
Yeah. Of course kwenye ile documentary ilikuwa ni 2.4, lakini ilikuwa na engine ya 2L.
Ndio.
Engine ni ya 3L ambayo ina cc 2700. Lakini sio cc nyingi labda ukifananisha na gari kama let's say Land Cruiser ambayo ina cc 4000 na of course hatuwezi kuongea cc zako wewe kwa sababu hizi ni cc za kuvutia, ni toroli za ng'ombe za kubebea huko kunakuwa kuna ng'ombe wanabebaga mazao.
Za nini zote hizo?
Wale ng'ombe ukiweka ng'ombe wanne technically ndo nguvu ya gari yako ilikuwa.
Nikajua Kluger Cruiser. Huyo jamaa. Amna, yani hapa best.
Ila kuna mtu alitaka alishakubali nimvute.
Challenge hiyo. Ah! Unajua
Unajua lita 30 ukizipimia kwa mfano kama let's say hii Cruiser, it's actually funny kwa sababu imeweza kula, that means imetembea lita 1 kilomita 8.
yeah, proper.
That is very efficient.
Mimi nimetembea
Hiyo ni engine ikiwa mpya, gari ikiwa mpya inakuwa na kula hivyo.
Yeah, nafanya hivyo.
Sema HZ ambayo inavuta two wheel drive ina tend kwenda mpaka 10.
ya hivi
Mpaka 10.
Hii ni all wheel drive.
All wheel drive.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa
Lakini sasa si temporary, sasa unaona control limited slip differentials here and mechanical diffs ambazo ziko very sophisticated, zina umeme mwingi, ukiweza kupita kwenye matope labda maji yakaingia, unaweza ka damage those sensors.
unashuka.
Lakini hapa ni full mechanical, yani hiyo locking differential mwanangu na transfer case yangu hapo katikati, believe me, yani ili gari kila kitu yani na mpaka nani low range gearing iko vizuri yani.
inafanya kazi vile ina foil.
Kwa hiyo kama tukatokea kuna mahali kuna tope labda au nini, labda mtu amekwama, speaking of kukwama,
Mimi
yeah, ukikwama mimi naitia kwenye low range na cable iko ndani hapo na kuvuta, naweza kukuvuta mpaka Dodoma.
vuta hii.
Hii nilikuwa nataka nikwambie univute. Ila nikaona umeongeza speed ukapotea.
Sasa si uwezo gari, yani unajua issue nini gari, ukisema ukimbia kama nilivyo nakimbia mimi na hii gari na hii gari.
Mwenzako atakuwa comfortable zaidi, unajua hiyo. Leaf spring, huyu coil, yani huyu.
Ah, sidhani kasi. Ah, doctor alikuwa amekaa pale ndani.
Ah, uliza dokta. Dokta mwenyewe alikuwa anasema jamani, hebu tusikimbie sana.
Kwamba tutawaacha hawa jamaa. So tukawa tuna, unajua ukiwa hata bata watoto wanatanguliza mbele. Bata ndio staili yake.
Tunahakikisha mmefika.
Yeah, kwamba wako salama.
Na uko hapo unaongea vizuri.
Vuka barabara bata mama. So kwa najaribu kidogo yani twende ule ukweli bana. Yani katika vyuma vyote tulivyokuwa navyo hapa. Yani unajua kila kubwa ina kubwa kuliko. Lakini Land Cruiser GX 105 hapa ndio baba wa wote.
Alafu kubwa wake ndo Kluger, si ndio?
So kuna wakati inabidi tuhakikishe hatujamwacha mtu nyuma, tunawatanguliza nyie. It has everything ambayo
Da.
tumewazidi. Ni hivyo.
Yani speaking of, labda tulio tu baba tukao tumwache tumpe Kluger naye aongee kwa sababu hii Kluger iko exceptional, the fact kwamba ina all drive eh.
Yeah, muda wake.
Yeah.
Haziko nyingi sana.
Sasa shida ni hazipo nyingi, kwa sababu wengi wana opt kuchukua za front wheel drive sababu ya ubaili wa mafuta, umeona. Lakini kama unataka kwenda kokote, sio ubaili, unapiga hivyo hivyo all wheel drive au unatoka hapa, hii hapa naweza nikaenda nao hata kuna Kilimanjaro nikajaribu kufika juu inaweza.
Hapo ngoja ngoja ngoja. Nafikiri wait, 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 wait.
Ngoja kwanza hebu.
Nafikiri ameweza kujishikashika sasa kusikia raha sasa. Ita nataka kupandisha mlima Kilimanjaro na Kluger.
Umeona?
Hata ukipita njia ya Marangu utoboi.
Lakini sasa huku nilikuwa napita huku kwanza
Sasa njia ya Marangu ndo magari yanapita huku, unaweza kupandisha na magari pale kituo cha kwanza.
Experience ilikuwaje kwenye wewe, yani kama wewe mtaalam kwenye Kluger?
ya Kluger. Of course kuna sehemu nyingine nilikuwa naenda 80 na nakaribia 100 tambalale zile. Sasa nakuja unashangaa dichi pale kushusha kumija mpaka mimi guys itateleza. Unashusha mdogo mdogo mdogo, alafu afadhali nyie mna manual. Ungeshuka tu pale tatu, gari imetimia mbili, unapita vizuri, unaendelea. Sasa mimi lazima ni balance na speed ya gearbox yani. Nataka nishuke haraka na gearbox nayo nifuate, lakini unaishtua shtua automatic. So lakini kwenye mashimo mengine alikuwa anapita fresh tu yani, mchanga nini.
Ngoja ngoja kwanza. Afu una gearbox yako na gear 4. Sasa kuna muda unaweza ukashuka ukaishiwa gear.
Sasa ndo hicho sasa.
Ukashuka ukafika kufikia gear namba 1 afu ukashangaa na -1.
Nakopesha. Narudisha kabisa, naingia reverse.
Gearbox, yaani gari inakukopesha gear.
Umesikia? Ukachana hiyo, otherwise yeah, comfortable, machine goes well, nini, smooth riding.
Okay.
Alafu economic sana kwa sababu nimepiga some math ni kwenye kabla tulipotoka kule, nilikuwa estimate tapiga kama kilomita 220 yani. Hiyo half tank 30 liters, umeona. Ikaja ikapiga hapo 217. Alafu bado tena nilikuwa na kama 10 15 kilometers extra. Umeona? Kwa hivyo una saba kama 230 na ni 10 more kilometers. Umeona? Lakini kwa smooth driving RPM kwa nazidi sana tatu. Tatu nimefika mara moja tu. Mara moja mbili narudi tena mbili.
Nice.
Umo alafu na AC. Kwa hiyo nisingezima AC hapo. Ningezima AC toka kule juu.
Ni engine gani?
Hai tu AZ pia.
2Z eh? Kwenye Harrier. Sasa swali linakuja, inafunga kwenye
Nataka nyani naita.
Alphard, Wish,
Alphard, Wish,
kwenye Vanguard
RAV4, Vanguard.
Vanguard 4.
Performance Tanzania ile.
Yeah.
Sasa kwa nini tukiangalia kwa performance au kwa kukimbia Kluger ukiweka na hiyo Vanguard au na RAV4 Miss Tanzania, tuseme tumekaa kwenye barabara ambayo ni tarmac road, kwa nini Wewe unahisi ipi itakao na speed
Ah, tuko hospital mbali.
RAV4 ni nyepesi.
kingine body wise au?
RAV4 ni nyepesi. Body wise RAV4 ina
Yeah, hii 1.6 tons dapo 1.4 hivi. Kilo 200 amezidi, afu bado weight ya watu na mizigo.
na kitu kingine, kitu ambacho kinaibeba RAV4.
Nafika karibu 2 tons.
RAV4 ina engine hii lakini ina gearbox kubwa.
Hilo sasa ndio swali ambalo, I mean, ndio jibu ambalo nao nadhani inachangia sana.
Ehe. Yeah. Inachangia kwa sababu
Gearbox kubwa.
Inachangia sana
gearbox kubwa inatumia
Gearbox kubwa inamaanisha unajua
performance ya
ina
ukiwa na more gears, mimi kukuchanganya haraka nachanganya, mimi kukimbia faster nakimbia zaidi ya kwako wewe. Sasa mimi ratio yangu gear ya kwanza na gear 4 tu.
na gia nne.
Naivuta mbali zaidi na wewe utavuta gear ya kwanza kwako wewe ukivuta itafika sehemu itarudi itaingia pili. Mimi bado itadai more power yani, more torque nazidi na kuzidi. So the low gear, the quicker you go, but not efficient.
Umemuelewa?
Actually, it's the other way around.
No, that
gear chache. Gear ratio za kwenye gari yako zinavyokuwa zimepangiliwa, kwamba ile ECU inavyokuwa programmed
yeah.
Exactly.
kwamba gear namba 1 itakiwa ikae muda fulani ndio ibadilike,
Muda fulani mimi nakuacha gap hapo.
Inabadilisha.
si ndio?
Yeah.
Na kadri unavyozidi kukanyaga mafuta mengi ndo zile ratio zinavyobadilika. Sawa, kwa sababu kinacho hasa gari zenye VVTi kwamba ukanyaga mafuta mengi yenyewe ina assume kama unataka kukimbia.
Kimbia.
Kwa hiyo ina hold ile gear moja muda mrefu. Hasa ukiweka kwenye sport mode, si ndio? Hasa hiyo ni nzuri in terms of performance wise. Ni kweli utachanganya haraka, sawa? Utakwenda 1, 2, 3.
120.
Uko 120, si ndio? Sasa kama gari kama let's say Harrier au Kluger, ukishafika gear namba 3 kwa 120, automatically unaanza kuona gari inaanza kuzidiwa.
Oh, gear 5.
Kwa sababu utakuja kuingia gear namba 4, chances za kuja kuwa kwenye speed 130, au kama ulikuwa una build rev taratibu, unaweza ukaingia gear namba 4 mapema ukaendelea kuaccelerate taratibu. Hasa hiyo hapo ni mbaya kwa sababu on the long run, nafikiri tushakiongea kitu before kwamba engine inakuwa na mzunguko mkubwa kuliko gearbox. Unaelewa? Kwamba yani literally engine inakuwa inadai gear nyingine
Inadai gia, inadai gia, inadai
Yeah, ingia.
kwenye gari.
gia. Lakini gia zake zinakuwa nne.
Sasa ndo hapo mtu wa Kluger, Harrier
I mean,
na wapuuzi wengine huko nyuma ambao wanatumia hiyo engine zenye hizo gearbox, inafika mahali inakuja kuwa sasa ni changamoto kwa sababu gari zinaanza kuwa na consumption kubwa sana ya mafuta. Harrier ni mfano mzuri na oil.
Na oil kuchoma.
Imagine kuna Harrier ziko pale mjini zinakula mafuta sawa sawa na Kilimo Kwanza. Harrier inakwenda lita 6, lita 7, ikijitahidi sana, yani ikiwa very friendly with you na wewe dereva ukawa mstaarabu sana kilomita 8.
So mimi ningesave nichoweke mwa kwanza.
Sasa hiyo that's crazy.
Ukiwa kwa long trip au town trip.
Town trips.
Don't you?
Umeona? Hapo labda unawasha AC na nini. Sasa ukija kwenye case ya RAV4, CVT lake lina gia 7. Yaani that means gia akai kwenye gia kubwa muda mrefu. Zinabadilika haraka. Anafika kwenye gia RAV4 uko speed 40, upo gia namba 5. Very fast. Kwa hiyo pale inakusaidia kwamba ukimzunguko engine unakuwa ni mkubwa, lakini gearbox na yenyewe inakuwa ina mzunguko ambao ni inapokea.
Inapokea.
Na kwenye speed kubwa gari inakuwa nyepesi.
Ehe. Kwa nafikiri hiyo ni moja kati ya factor ambazo zinazi affect sana hizi Kluger. Lakini something special kuhusu ya kwako ni the fact kwamba ina all wheel drive.
Oil drive, yeah.
Yeah.
Hata fuel consumption yake ni special.
Hata fuel consumption yako ni special. Lakini na kitu kingine surprisingly, hizi gari hizi Kluger, unakumbuka wakati tunafanya service ya gari tulikuta kuna dampers, kuna vitu kama vinaitwa kama shock absorbers ndogo ndogo zimewekwa kwenye kila mguu, ziko mbili mbili, vidampers vidogo. Hiyo pia inasaidia sana kumeza mashimo. Mashimo ile inaweza kufikia, mimi sijaendesha lakini nafikiri inafukia.
Yeah, inaenda.
Inajitahidi.
Yeah, actually kuna mara ya kwanza ulikuwa unaiogopa.
Eh, mwanzo mwanzoni.
Hapa katikati hapa, unajua mimi mara nyingi nimekuwa mwisho. Mimi mara nyingi nimekuwa mwisho.
I know, yani like ndio unapostahili kuwa, sawa.
Sasa I'll tell you, mimi nilikuwa na kwa mimi nilikuwa najaribu kuwakamata.
Mother duck.
Nilikuwa naona na sasa hivi natumia nguvu kuwakamata, sasa hivi situmii nguvu. Mara ya kwanza he was a liability. Kukaa mbele yangu. Mpaka ehe. Kwa hiyo nikana yani situmii nguvu kupata. Nikaona uko naendesha kuna mashimo unapunguza vizuri sana. Later on ukafunguka huku mwishoni mwishoni. Kuna muda mlinipotea kabisa.
Mpaka tukasimama.
Kama mara no, ile pia ni mara ya pili. Mara ya kwanza mlipotea. Nikasema jamaa vipi? Mimi nikiwasha hizo LED zina
Unajua nini? Sijavaa viatu chini.
Ah, wewe hamnaga hiyo concept.
Yaani umekaa umeshuka.
Serious.
Hiyo concept ni ya zamani sana, tunapiga na umeme kama hujavaa viatu.
Eh, yeah.
Serious. Come, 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 come.
Yeah, electricity kaguse pia viatu.
Come, come,
Ah.
Electricity inapita
come here. Come here.
Ah, na.
Come here. Serious.
Mbona unataka nifanye nini?
Jaribu.
Nipigwe na umeme?
Ah, uje ushike na hicho kitu nakuelekeza hiki hapa kishike.
Yaani unakuwa direct contact kwenda kwenye earth. Unakuwa direct supply electricity.
Hivi kweli kwamba ukisivaa viatu unapigwa na short?
Tukasimama magari tukaanza kutengeneza gari yetu. Oh, hata tunapiga bei, hatupigi basi tukashuka. Yaani Iko comfortable, eh.
Kwa just taa. Yeah, kitu cha muhimu nacho ambacho ni ganzi sasa. Kuhusu taa. Tumeingia usiku lakini sijajua experience ya balbu. Taa ni nani, ni very wide nani, sawa, lakini balbu za kwenye gari zetu sijui zilikuwaje, lakini kwenye Land Cruiser nikawa namwambia Charles kwamba kuna balbu ambazo sasa hivi teknolojia imebadilika. Wengi tunatumia halogen. Halogen kwanza, mwanga kwenye gari au taa za gari, sawa, tunaupataje? Unajua mwanga balbu inapowaka pale kwenye ile taa, kuna kitu kinaitwa chrome. Chrome ndio hiyo silver pale ndani, ambazo taa inawaka huku pembeni na inachukua mwanga inatupa mbele, sawa. Sasa hizo halogen ndio maana zinachukua umeme mwingi sana. Ni teknolojia fulani ya kizamani ambazo 70% au 80% watu wanatumia.
Kwa magari mengi yanatumia.
Sasa hivi tunatakiwa tutumie LED lights.
Yeah.
Ni kama hizi energy saver nyumbani, si ndio? Kuna wakati zamani tulikuwa tunatumia, unaangalia tu watts, balbu zile za njano ambazo sasa hivi tunaweka kwenye mabanda ya kuku, ambayo ina consume. Ukiona watts 100 maana yake ni power, inatumia sana power.
Inakula umeme mwingi sana.
Inachukua umeme mwingi sana, na ndio maana hata ukishika unaweza ukashangaa unaacha nyama ya kidole kwenye taa pale. Inakuwa ya moto sana. Lakini sasa hivi LED lights ina mwanga tunaita lumen. Lumen ndio kiasi cha mwanga kinakuwa kingi sana yani, lakini watts chache.
Yeah.
Yani watts 35 lakini ina mwanga kuliko bulb yenye watts 100.
Exactly, yeah.
It's like energy saver hizi hapa. Unaona hiyo? Ndio maana unaona hata nyumbani unatumia. So hizo balbu zipo, tuzitafute kwa ajili ya kutusaidia. Of course kuna changamoto sehemu ambazo zinakuwa zina ukungu, zina baridi sana. Ukiwa na taa ambazo hizi ni nyeupe, kuna changamoto, au kama pale kwenye vumbi, kwenye nini. Lakini so far basi kama hata sio hizo, tubadilike teknolojia. Hata gari za sasa hivi zinazokuja ni LED. Ushaona eh? Mwanga wa njano sasa hivi ni hakuna, otherwise hiyo kwenye fog, kwenye nini ni LED. Mtindo ni LED. Usipoweza basi funga zile projector lights, projector lens ambazo yenyewe zina project mbele.
Tena zipo zingine hata fog zinakuja 400 series hata fog.
Sasa the good thing, yes, the good thing ya LED projector lights au projector lens, hizo nazo zinafungwa kwenye magari na tunazo Dr.
Yeah, kuna fog hizi za makubwa ile.
Toyota na sehemu zingine zipo. Ni kwamba ukifunga kwenye gari hii ina project mbele. Hai, balbu hizi za kawaida zinawaka. Hata hizo LED unakuta ina taa hapa, ina taa pembeni, ina taa labda 4 au 8, 6 whatever. Lakini hizi taa lazima ziwake huku pembeni kwenye chrome, ile dude la silver lile ndio linatupa mwanga mbele ambao unapita kwenye lens. Lens ndio kile kioo kile sasa. Inaenda kule kumulika. Lakini ukiwa na projector ni kwamba yenyewe ina project mbele kama ilivyokuwa projector ile tunaoangalia kwenye kompyuta, unaunganisha
Na hapa katikati.
Nesi niliona kuna ile glass yake mbele.
So inapiga mbele, inaenda inatawanyia mbele pale ambapo yenyewe haipigi pembeni. Sasa kwa maajabu nadhani ki sayansi, ki nini, ki physics, si whatever.
Napiga mbele.
Ile chrome naizungumzia ambayo inatupa mwanga mbele, ni kwa nini ni ya silver? Maana ni kwamba ndio inaweza kaakisi mwanga vizuri ikatupa mbele. Kwa hiyo ile chrome watu wanapofanya sasa hivi, kama ukiweka projector lens, hata ukiipaka rangi nyeusi wherever, gari itamulika. Lakini kwa hizi taa zetu tunazotumia sasa hivi, ukichukua hiyo chrome ukaifungua
Anyway, so hii ilikuwa ni siku ya leo. Na kitu ambacho tumeweza kuestablish mpaka dakika ni kwamba tumekuja sehemu ambayo hatuijui, hatujawahi kufika. Hapo uongozi umekuja wanatushangaa tu kwamba sisi wenyewe ni wapita njia tu, mwenyewe mmetokea wapi? Lakini sisi tunashukuru tumeweza kufika hapa. Mission yetu bado ni ile ile, tuweze kufika Morogoro kesho, na kwa taarifa tulizokuwa nazo kutoka hapa mpaka Morogoro kuna kilomita 158 ambayo itabidi tupite kwenye mbuga ya Selous, alafu then baada ya hapo tuanze kuendelea na rough road mpaka kufika Morogoro. Kwa hopefully tutafika Morogoro mapema tuweze kuendelea, kwa sababu bodi inataka kesho tuweze kutoboa Dodoma. Dodoma kuna jambo ambalo tumeandaliwa na bodi, tunatakiwa tutoboe. Kwa Charles, kwa mtazamo wako unahisi unaweza kutoboa?
Mimi napenya kabisa.
I don't know, tukiondoka kesho and tunaweza tukatoboa Dodoma mapema.
Yeah, tunayo.
Tunaweza.
Yeah, kwa sababu tukifanyaje? Tukiweka masaa yetu 4 hapa kutafuta Morogoro. Masaa yetu 4 mengine kutafuta kwa ni kama saa 8, roughly 10 basi.
Bigi, unafikiana na hivi vitu?
Ah, si hapo juu tu.
Doctor?
Yeah, issue kama kutakuwa hakuna breakdown yoyote.
Hiyo breakdown bwana, angalia hapo nyuma. Hawana vumbi.
Tukiuliza ndugu wa tuliokuwa tumejumuika na nyie. Sawa? Hebu ongeeni ukweli. Gari iliyokuwa haisononeshi kwenye mambo ya miendo.
Usiwapangie mambo bwana.
Ah!
Acha watoe experience yao.
Kuna mtu hapa anaguna hapa.
Mimi nimepanda Cruiser. I was so comfortable kwa sababu siti ya nyuma nimekaa peke yangu, nimelala kabisa. My driver yuko vizuri, ila kuna muda alinirusha mpaka nikaamka.
Alikuwa amelala.
Alipiga heshima.
Nilikuwa nimelala.
Kwa hiyo unaona dereva yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Ukifanisha na madereva magari mengine.
Kwa kweli sisi huku I'm so comfortable. Huko vumbi. AC hamna, nisingetoboa.
Tamaniwa.
Afanye transfer.
Nisingetoboa. So I'm still stuck.
Na ni Lumba.
Mi nilikuwa kwenye Kluger. Very comfortable car.
Okay.
Yes, wangu mimi I was very comfortable. Kwa kweli dereva wangu alikuwa mzuri ila muoga. Dereva wangu anaogopa kuliwa na simba.
So that's the reason alikimbia mwishoni.
Mbugani, mbugani hapo.
Exactly, mbugani.
Sasa kuna kipindi tukiangalia Hilux hatuioni hata vumbi lake. Tukiangalia nyuma Cruiser hatuoni hata chochote kitu. Tukasema hehe, sasa hapo ndipo yani a place of nowhere.
Na mafuta mlikuwa tayari taa ishawaka.
Na mafuta yenyewe tayari ishawaka. Tukasema sasa hapa, sasa tukawafikiria, tukasema Cruiser wao wenyewe wanasema wana kibaba. Sasa hapa usikute hawa wameshabaki huko nyuma. Yaani wamelala. Ukiangalia sehemu mtandao hamna. Akasema dereva wangu hapa anasema sasa leo tukaanza kupewa scenario za tulikuwa tuko comfortable, story nyingi, mziki kwa sana, so just like AC muda wote, yani mpaka tunaambia hebu dereva kwanza punguza AC kwanza, yani.
AC kidogo tuwe majacket yani.
Kwa upande wangu gari letu la Hilux.
Sema ukweli.
Actually binafsi mimi sio mpenzi wa AC, binafsi inaniumiza. Kwa I was comfortable kweli, serious.
Kwa kula vumbi.
Hata chumba cha AC utapata shida kulala na mimi, nitakwambia kila mara uzimu.
Amekupa shilingi ngapi?
Jamani ndo yuko hivyo, yuko hivyo,
Hajanipa chochote, yani binafsi.
Iko hivyo.
yuko hivyo, ndo yuko hivyo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni vumbi.
vumbi sasa, hata nimepata mafua sasa sikatai, lakini binafsi it was cool with me eh.
Haya sasa.
Ila dereva yetu sisi tulikuwa tunamtatain, yani haongei, yani yuko busy tu. At least angekuwa anatuchia hapo eh.
Mbona kwenye radio call alikuwa anatusumbua sana.
Ila hata mimi ningeendesha gari nisingeongea. Ni kama mganga, yaani unafanya mambo
Kweli. Mwisho mnaposema over, yani I just have to laugh, yani over, yani I really wish hata mimi nishike nizungumze hata kitu chochote na mimi niseme over. It was good eh.
So upande wa communication tulikuwa tuko vizuri sana.
Yeah, mko vizuri, funny.
Tumejipanga.
Vizuri.
So baada ya hapo sasa kilichoendelea ilikuwa ni siku ya pili. Yeah.